Hello.
Vipi Irene?
Poa.
Unasemaje?
Niko salama.
Hii ni Radio Jambo. Story yako ni gani?
Nilikuwa nasema hivi, kuna jamaa mwenye nilikuwa nimepata mtoto na yeye, then after nimepata mtoto hajawahi shughulikia, na sasa hivi tunaongea mtoto anafaa kwenda shule na atekelezi majukumu yeyote, na nikimpigia anasema yeye alioa na hataweza kushughulikia huyu mtoto.
Ah?
So nilikuwa nataka ya
Mtoto ana miaka mingapi? Mtoto ana miaka mingapi?
ako 3 years 8 months.
3 years 8 months. Na kutoka mliachana lini?
Tuliachana 2019 after nimepata mtoto.
2019. Okay. Na kutoka 2019 hajawahi shughulikia mtoto.
Hajawahi hadi huyo mtoto anakuanga na shida. Then nikimwambia mtoto anafaa kwenda OC anitafutie fare nini nini, hawezi shughulikia. Anasema eti nilitoka tu kwake kimadharau, na si eti nilitoka kwake kimadharau, ni vile tu sikuwa nalinda mama na hakuwa na pesa yoyote ameweka kando, nikipata mtoto niende OC naye.
Eh. Mtoto kuna matatizo gani?
Anakuanga na shida ya moyo, then last month alipimwa akapatikana na growth ya tumbo.
Oi. We. So pesa ya matibabu imekuwa ni ngumu pia.
Imekuwa ni ngumu juu date 13 hii mwezi anafaa afanyiwe operation na sina pesa yoyote.
Unafanya kazi gani?
Mi niko tu nyumbani bado sijapata kazi.
Oh. So unajimudu vipi kwa maisha? Unamlea vipi mtoto wako?
Huwa tu nasaidiwa ni mamangu na babangu, ndo huwa wananisaidia tu.
Huyu mtu mlipatana wapi?
Walikuwa tu shule, pia mimi nilikuwa shule, lakini mimi nilikuwa nimemaliza.
Okay. Mlipatana ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 19 years.
Na naye?
Yeye alikuwa na 24.
Okay. Ulikuwa umemaliza shule?
Yeah, nilikuwa nimemaliza ya dressing.
Oh, okay, mpaka college eh?
Eh.
So mlikuwa mmechumbiana mkijua kwamba mtakuja kuoana eventually.
Yeah.
Okay. Nini kilifanya mkakosana?
Shida ilikuwa ni after nimepata ball nilimwambia nipeleke niende nikachukue linda mama, na hiyo time nilikuwa Murang'a County.
Eh.
Sasa kulikuwa na shida, mtu anaambiwa kama mlichukulia linda mama Machakos, hiyo linda mama iwezi tumika huko Murang'a. Then ikabidi tu nirudi huku nyumbani, ndo nilikuwa nimechukulia linda mama, nikakuja tu nikajifungua vizuri. Then after 3 days mtoto akapatwa na shida, sasa nikarudi OC tena. Sasa kutoka hapo nikimpigia nikimwambia mtoto anahitaji pampers nini nini, hakuna chochote chenye anagharamikia.
Na mkuwaishi pamoja?
Yeah, hiyo time tulikuwa tumeishi pamoja for one year.
Okay. So tatizo liliingililia wapi? Mtoto baada ya mtoto kujifungua ukapata akona matatizo ndio akakimbia, ama shida yake ni kwamba ulikwenda kuzalia kwingine?
Shida yake ni nikimwambia kuna vitu zinahitajika OC kama pesa kama nini nini atoi, na sasa ananiambia nirudishe mtoto huko kwao ndio wamshughulikie, na saa hizo anasema eti mtoto arudishe ako OC na amewekewa kwa oxygen, so siwezi toa mtoto OC nimrudishe huko kwao ndio angharamikie mtoto, na huyo mtoto ako na shida. Sasa kama alikuwa amepatikana na hiyo shida ya moyo, tena ingine growth hiyo anahitajika kufanyiwa operation, nitamtoa aje? Na nilimwanzishia clinic huko Kitui.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zakayo Njoka Wambua.
Wambua.
Yeah.
Na Wambua Ngukulie anafanya kazi gani?
Last aliniambia ako Kitengela ali
Aya, subiri tumpigie.
Sawa.
Hello.
Wambua.
Hello.
Wambua.
Yes.
Upo wako?
Musyabio.
Wende nesa?
Inende yonesa.
Okay.
Eh.
Wende hata na wea.
Ngana tukwatie.
Okay.
Eh.
Yui.
Eh.
Niva nita wa Maureen na nina inyawa kana kaku eta wa Irene numwisi
Eh. Eh.
na nundu wi mundu mwimai nenda unene nake
Eh. Eh.
tafadhali polepole tu enda anataka kujua vile mtalea kana kenyu please.
Eh.
Kwa nena nake please. Irene osa simu.
We tena hii.
Hello.
Aye, nena nake 2 minutes. Ongea tu naye tafadhali, dakika 2.
Sawa.
Hello.
Sawa.
Okay.
Hello.
Utindi hata.
Ipindi neza.
Nikule kwani wakili hata na
Ongea Kiswahili tafadhali.
ulinyamaza aje na nilikwambia mtoto anafaa kufanyiwa operation na hakuna usaidizi yoyote yenye namsaidia nayo, na unajua niko hapa nyumbani hakuna mahali nafanya kazi,
Ati anataka kufanyiwa operation.
si ndio?
Operation ya nini?
Si nilikwambia kuna growth kwa tumbo, tena huyo mtoto ako na shida ya moyo. Sasa unaona, nimebebesha wazazi wangu mzigo hadi wamechoka, wanasema mtoto apelekewe babake na bado mtoto hajapona. Wewe uliamua aje?
Wewe ulienda na ukasema unajiweza.
Eti najiweza na si usaidie mtoto hata kama najiweza.
Eh. Hadi ukafanya nikaoa na ni wewe hukuwa serious. Hii shida yote ni nani ameleta na ni wewe umeleta shida yote. Eh?
So tufanye aje?
Kaa saa hii ni wewe ukiulizwa nilikufanyia nini ama nikukosea na nini unaweza sema nini? Nilikufanyia nini?
Siuliweza nikaenda nikajifungua deni nikikwambia usaidie mtoto na unajua tu nilipata mtoto na akapatwa ni shida, nikarudi tena hosi nikalazwa, nikakaa 3 months na hakuna chenye chochote ulikuwa unanitumia, na unajua mtoto anafaa kunini, anafaa kuoga, anafaa kuvaa, hakuna nguo yoyote yenye alikuwa nayo. Wewe unasema aje? Niambie kama utasaidia mtoto, kama umsaidii tu niambie. Juu 13 hivi anafaa kufanyiwa operation na hakuna pesa yoyote yenye niko nayo.
Eh.
Eh.
Unajua kuna kitu inakuwa mbaya, unasaidia mtu na saa hiyo unaweza kuwa umeoleka sehemu nyingine.
Nani amekwambia sioleka? Niko hapa nyumbani.
Unaweza kuwa umeoleka sehemu nyingine na mimi saa hiyo najua wewe unajua saa hii nimeoa saa hii. Wewe unajua saa hii niko na familia yenye niko nayo juu uliniambia mimi siwezi kupata bibi, siwezi, maisha yangu itakuwa sijui aje. Mimi wazazi wangu kawatuzi ukasema ni warogi sijui nini washangojeka. Yaani hizo vitu zote saa tunajua vile tu umefanya huko nyumbani, tunajua tu vile ulifanya.
Mimi nilifanya aje?
Ukaniharibia, ukaonyesha wewe ukaonyesha wazazi wako mimi sio mtu. Hata wazazi wako ukapata wewe ukapata hata wazazi hawezi nijua mimi ni nani.
Mimi nataka usaidie mtoto chenye nataka tu. Nimekwambia chenye nataka ufanye unisaidie mtoto, na kama umsaidie mimi uniambie.
Kama mtoto amekushinda niletee mtoto, yeye mtoto hawezi nishinda. Kama mtoto amekushinda niletee mtoto.
Siwezi kukuletea mtoto kama ako below 18 years, siwezi nikakuletea.
Niletee mtoto mimi hawezi akanishinda.
Mimi nimekwambia siwezi nikakuletea mtoto kama ako nini below 18 years.
Eh.
Chenye nataka mimi nishughulikie mtoto. Sasa anafaa kwenda hosi, hakuna pesa yoyote yenye niko nayo, nitafanya aje? Na si eti hujui, unajua huyo mtoto anakuanga na shida kila wakati, kila wakati.
Na mimi saa hii sina pesa.
Mimi nimewekelea tu mzigo kila wakati ni kwenda hosi hosi, na hakuna pesa yoyote yenye unatoa. Unafikiria mimi natoa pesa wapi?
Ulichochwa na maziza wako wakajifanya wanakuanga na pesa nyingi wakakwambia nisikuoe. Mbona wasikusaidia na walikuwa
Nakwambia mimi chenye nataka haya nisaidie mtoto, acha kuniambia mambo na masiku.
kama ziza zangu walikuwa uchocha wakakuchocha wakakuchocha wakakwambia tusioane, wanakuweza na baba yako wanakwambia anakuweza kila kitu anakuweza na wakachukua mtoto. So si kumaanisha kila kitu anaweza.
Kama ningekaa na huyo mtoto hapa,
Mbona saa hii washindwe? Mbona saa hii washindwe?
mbona wewe huku unataka kutoa pesa za kupeleka mtoto hosi? Kama huyo mtoto ningekaa na yeye hapo angekuwa saa hii. Acha nikuambie, nje anatumia madawa kila wakati, ni dawa, ni dawa, ni dawa.
Pika sa
Hutaki kujua hizo pesa za dawa zinatoka wapi. Unasema mtoto ni wako,
mimi hata saa hii ndo nimejua kaa ni mgonjwa, hata mimi sijuangi kama mtoto ni mgonjwa. Sasa hii ndio unasema saa hii
haujuangi aje? Unashindia tu kupigiwa simu, unapigiwa simu na ushiki simu.
ushaniambia.
Nilikuambia, nikikwambia unasema eti utatuma pesa kesho, utatuma na hakuna chenye unatuma.
Eh? Mara ya mwisho kuongea na wewe uliniambia unaenda wapi? Mara ya mwisho kuongea na wewe uliniambia unaenda wapi?
Sawa basi, tufikisha hapo.